Faraja, faraja, mwezi umefika tena, tulongoja.
Weye kufuturu saa 6, weye kuogopa madonda ya tumbo eti.
Rafiki yangu vipi? Vipi rafiki yangu?
Mama yangu.
Imekuwaje kwanza?
Oa.
Eh?
Njoo kae kwanza tuzungumze.
Ah, na vipi na wakati wewe mwenyewe unaiona hali. Sasa hivi watu wamefunga, sasa hivi mchana unakula. Haijafika hata ile kusema kwamba muda wa kufuturu bado. Kisha wewe umekuwa mwepesi sana kiasi hicho. Ah, ise muogope Mungu sana mwanangu.
Naumwa.
Eh?
Naumwa mie.
Ah, hata sivyo usisingizie hivyo.
She.
Eh?
She, kunisamehe sana she. Sio mimi. Na mimi sio mimi bali ni njaa.
Sasa kama wewe utafeli, wewe ambaye ni ndugu yangu naye kuamini kabisa kwamba bwana yote tunasali sehemu moja, msikiti mmoja, kisha unakuja kufanya vitendo vya namna hii, wewe unaona kwamba tunafika wapi sasa?
Shehe, karibu tukae tuzungumze shehe.
Au hiyo ndio ile mfiche binadamu Mungu hajui.
Shehe, najua mimi nimekosea shehe, na mimi ni binadamu shehe, nimekosea.
Mimi ninachokiamini kabisa kwa sasa mwanangu, imani kwako kabisa mimi kwangu imetoka hasa kwa sababu hiki kitendo nilichokiona sicho.
Shehe, madonda ya tumbo shehe, wewe hujui shehe, madonda ya tumbo shehe. Sije nikafa mwenzio bure, sina hata mtoto wa kusingiziwa.
Sasa hivi vidonda vya tumbo lini, hali ya kuwa kwamba siku zote tunaishi wote, sioni kama vidonda vya tumbo yani. Na vidonda vya tumbo vimekuja baada ya Ramadhani.
Shehe, sio hivyo shehe, shehe kubania buku shehe, sije nikajiugulia kwa 500,000 shehe, Ramadhani ya mwezi tu shehe. Shehe, naomba unisamehe sana shehe, na mimi sio mimi shehe.
Lakini angalia haya ni maisha ya duniani.
Ni maisha ya duniani.
Unaweza itakuwa vipi tunakuelekea?
Shehe, yani mimi shehe, kwanza nilikuwa sijui kama watatokea wakurungwa kama nyie shehe. Unaona, wewe ni mtu mkubwa sana kwenye dini. Unaona, naamini kabisa unaweza ukanipa laana hapa.
Mimi nasema kwamba nije kwako wewe rafiki yangu bwana wewe, maisha yameshatuzonga sasa, hakuna kinachoeleweka.
Shehe, hebu kaa kwanza tuzungumze shehe.
Nakaa na tafakari kwamba nije tupange vizuri kabisa kwamba bwana wewe, tuangalie namna ya kupeleka mambo vizuri, lakini wewe nakukuta unafanya vitendo vya hivi kweli?
Basi shehe, mimi niombee tu shehe.
Jambo la mara moja tu kusema kwamba nafuturu kisha nakula daku mchana mmoja tu unakushinda, yani kila siku mchana tu. Ingekuwa kwamba unafunga siku zote tu kwamba huli mpaka siku zote mwezi mzima kuishi, ingekuwaje napo?
Yaani huwezi amini kabisa, huwezi amini, huwezi amini, kuanzia jana asubuhi sijala. Mimi nimeshindwa kufunga shehe, nimeshindwa kufunga.
Sasa sikiliza, Leo lazima ufunge na hakikisha hicho chakula huli.
Nitaishije sasa mimi? Ah, shehe, mimi mtakuwa mnanitesa shehe, basi mimi nitahama tu shehe.
Tunakutesa vipi sasa na kati ndo yenyewe, yaani amri zenyewe si kwamba tumepanga sisi wenyewe, tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kisha unasema nini tena?
Sawa, amri zenyewe zinasema, lakini shehe, mimi nimeshindwa shehe.
Basi hakuna naye kulazimisha kihivyo, lakini jawa moyo, kuwa na moyo wa kusema kwamba uheshimu kitu.
Shehe, basi nionje hata kidogo nimalizie basi chapati shehe.
Hiyo kitu achana nao kabisa kwanza. Wewe tu cha msingi fanya kitu kingine. Hivi vyakula katunze mpaka muda wa kula ukifika ndo utakuja kula. Maana nimeona hujala sana kusema kwamba kupitiliza, lakini sasa ndo hivyo. Ushaingia kwenye makosa, lakini mimi sitaki hicho kitu
Kwa hiyo shehe, muda wa kula saa ngapi? Basi chakula changu kitaharibika. Na hii ni saa 6 shehe.
Azana ya saa 1 hiyo, saa 12:30, saa 1 azana hiyo ndo kula. Lakini kwa sasa itakuwa ngumu.
Shehe, hii saa 6.
Unaona tunaelekea wapi sasa?
Basi mimi nimekuelewa shehe, kuanzia leo mimi nitafunga. Tutaumaliza mwezi tukiwa salama shehe.
Na tujirekebishe kabisa bila wasiwasi, maana ni jambo lenyewe zuri la heri, wala hakuna cha kusema kwamba tufanye hivi hivi.
Kweli kabisa shehe.
Basi sawa.
Hamna shida shehe.
Hey, y'all, come look at this.